Kwa nini uteseke ndugu yangu wakati unajua Yesu yupo? Hebu njoo kwa Yesu, njoo. Hakuna msaada kwa mwingine awa yeyote ila Yesu pekee ndiye anaweza. Hakuna msaada kwa mwingine awa yeyote ila Yesu pekee ndiye anaweza.
Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa sisi sote.
Anayeweza hata kama una tabu nyingi,
Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa sisi sote.
anayeweza. Usikate tamaa,
Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa sisi sote.
jipe moyo, songa songa mbele.
Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa sisi sote.
Umekuwa mwenye tabu, shida na matatizo, umetengwa na jamii, wazazi hata marafiki. Umekuwa mwenye tabu, shida na matatizo, umetengwa na jamii, wazazi hata marafiki. Usikate tamaa ndugu yangu, vumilia tu. Yupo mwanaume Yesu atakuokoa. Usikate tamaa ndugu yangu, vumilia tu. Yupo mwanaume Yesu atakuokoa.
Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa sisi sote.
Anayeweza hata kama una tabu nyingi,
Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa sisi sote.
anayeweza. Usikate tamaa,
Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa sisi sote.
jipe moyo, songa.
Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa sisi sote.
Umedharauliwa sana, kila mtu amekubeza. Hata leo hii mke wako amekudharau. Umedharauliwa sana, kila mtu amekubeza. Hata leo hii mme wako amekutoroka. Songa mbele ndugu yangu, usirudi nyuma. Yupo mwanaume Yesu atakuokoa. Usikate tamaa ndugu yangu, vumilia tu. Yupo mwanaume Yesu atakuokoa.
Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa sisi sote.
Anayeweza hata kama una tabu nyingi,
Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa sisi sote.
anayeweza. Usikate tamaa,
Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa sisi sote.
jipe moyo, songa.
Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa sisi sote.
Ulikuwa na mali nyingi, kila kitu ulikuwa nacho. Sasa leo hii mali zote zimekuishia. Ulikuwa na mali nyingi, kila kitu ulikuwa nacho. Sasa leo hii mali zote zimekuishia. Songa mbele, labda hilo ni jaribu lako.
Atakushindia. Songa mbele, labda hayo ni mapito yako. Yupo mwanaume Yesu atakushindia.
Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa sisi sote.
Yawezekana ndugu yangu, maisha haya unayoishi sasa sio maisha yako, bali shetani amechukua maisha yako akayachezea chezea, amekupa maisha ya bandia ambayo sio ya kwako.
Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa sisi sote.
Sasa wakati huu sasa ndio maana maisha yako yanakwenda kuwa mabaya, yameharibika. Ninakwenda kuomba kwa ajili yako sasa. Hebu nyosha mikono yako juu, inua mikono yako juu ili niombe na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa sisi sote.
Maisha yako yaliyoibiwa sasa nayarejesha kwa upya.
Yesu peke yake ndiye anayeweza kutuokoa sisi sote.